Bila shaka uko poa, bila shaka umejiandaa vyema kupata chakula cha ubongo kwa siku ya leo. E bwana, leo kupitia hapa chakula cha ubongo tuzungumze kidogo kuhusu ndoa. Naam, tuzungumze kidogo kuhusu ndoa. Siku hizi ndoa zimekuwa fasheni. Sasa leo nakuletea mambo machache, takribani mambo 6, na haya yatakuwa na faida sana kwako wewe ambaye bado haujaingia kwenye ndoa, wewe ambaye unajipanga kwenda kwenye ndoa. Kabla ya kwenda kwenye ndoa, basi tafadhali nitege sikio uweze kuambuambua mawili matatu. Na kusogezea haya kwa sababu siku hizi ndoa imekuwa ni kifo. Naam, siku hizi ndoa imekuwa ni kifo. Sasa serikali inatoa wito kila kukicha watu wapewe elimu, watu wapewe nasaha kabla ya kwenda kwenye ndoa. Basi nitege sikio, ama kwa hakika utaambuambua mawili matatu. Hata wewe uliye ndani ya ndoa utayapata pia mawili matatu. Ni ukweli usiokuwa na shaka, siku hizi ndoa ni kifo. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamepoteza meno kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamepoteza sura kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamezeeka ghafla kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamevunjwa miguu na mikono kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamepoteza heshima kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wameng'olewa vizazi kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamepata magonjwa ya kudumu kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamepata madonda ya tumbo kwa sababu ya ndoa. Ndoa inatisha sana. Kuna watu wametobolewa macho kwa sababu ya ndoa. Navyo zungumza na wewe, kuna watu wamelazwa hospitali kwa sababu ya ndoa. Navyoongea na wewe, kuna watu hawataweza kutembea kamwe kwa sababu ya ndoa. Navyoongea na wewe asubuhi hii, kuna watu wako wanatumikia vifungo vya maisha gerezani kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wanauguza madonda kwa sababu ya ndoa. Navyoongea na wewe, kuna watu wameua kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamekuwa vichaa kwa sababu ya ndoa. Navyoongea na wewe asubuhi ya leo, chakula cha ubongo, nuru ya asubuhi, kuna watu leo hii wanajuta kuzaliwa kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya ndoa. Leo hii kuna watu wamejifunza uchawi, ushirikina kwa sababu ya ndoa. Ama kwa hakika ni ukweli usiokuwa na shaka, maudhi kwenye ndoa ni mengi. Hebu fikiria, unampigia simu anakwambia simu ilikuwa chaji. Muongo, kumbe yeye ndiyo alikuwa chaji. Hapo kuna ndoa? Hapo kuna mapenzi? Siku hizi ndoa zimepoteza hisia. Ndoa zimebaki kama sumaku na mbao, haviwezi tena kunasana. Naam, sumaku na mbao haviwezi kunasana. Ndivyo zilivyo ndoa za kisasa, haziwezi kunasana. Ndoa zimekuwa sumaku na mbao. Ndoa ni raha, sio karaha. Kuna watu wanasema watavumilia tu. Nikwambie, siku hizi watu wanavumilia jela, hawavumilii ndoa tena. Sasa kabla ya kufikia huko kwenye ndoa, kabla ya kufikia huko kung'olewa macho, kabla ya kufikia huko kupata vidonda vya tumbo, kabla haujavunjwa miguu, kabla haujavunja mtu miguu, kabla haujaenda kufungwa kifungo cha maisha gerezani, tafadhali tegea sikio hizi nondo 6. Naam, tegea sikio haya madini 6. Ama kwa hakika utaambuambua, ama kwa hakika utapata mawili matatu. Ndoa, ndoa, ndoa. Siku hizi ndoa ni kifo. Nondo ya kwanza, nikuambie tu, siku zote usitamani ndoa yako kuwa kama ndoa ya jirani yako. Eti kwa sababu umeona mke anafunguliwa mlango wa gari na mume wake, Na wewe pia umetamani pia ufunguliwe mlango wa gari na mumeo. Sikiliza, si kila anayemfungulia mlango wa gari ni upendo. Wengine milango ni mibovu. Kuifungua lazima dereva ashuke. Inafunguliwa kwa nje hiyo milango. Tafadhali acha kuiga. Tambua kwamba si kila anayembusu mke wake hadharani ni upendo. Wengine ni maigizo. Wakifika nyumbani hawaongei hadi kesho tena barabarani. Tambua kwamba siku zote usitamani ndoa ya mwenzio vile ambavyo anaishi. Hauwezi kujua huko ndani mambo yakoje. Muombe Mungu, tengeneza ndoa yako kwa aina yako ya peke yako. Usiige fulani anaishije ndani ya ndoa yake. Nondo ya pili. Kama upo ndani ya ndoa ama unajiandaa kwenda kwenye ndoa, tambua kwamba uongo mmoja unatosha kutilia shaka kila ukweli utakaosema katika maisha yako ya ndoa. Naam, acha uongo. Uongo wako mmoja tu unatosha kutilia shaka ukweli wako wote ambao utasema katika maisha yako yote ya ndoa. Maadamu umeshaamua kuingia kwenye ndoa, jitenge na uongo. Uongo haufichiki. Uongo kwenye ndoa ni sawa na blanketi fupi. Ukijifunika kichwani, miguu inabaki wazi. Acha uongo, utashikwa wakuue. Kumbuka za mwizi ni 40. Najua kuishi kwenye ndoa bila kudanganya ni mtihani mgumu sana, lakini jitahidi kuushinda. Hasa kama unaipenda ndoa yako, jiepushe na uongo. Ndiyo, najua labda bila kudanganya pengine msingeoana. Sasa kwa kuwa tayari mlishakipata mlichokitafuta, basi acheni uongo. Ndiyo, wapo baadhi ya watu bila uongo wasingeoa, bila uongo wasingeolewa. Mmedanganyana, mmekwisha oana. Basi uongo haufai tena, inapaswa muuache. Bila kuuacha, ndoa yenu haina safari ndefu. Nondo ya tatu. Siku zote tambua kwamba msamaha ni tiba ya ndoa. Naam, msamaha ni tiba ya ndoa. Chuki ni sumu ya ndoa. Chuki katika ndoa hujenga ukuta. Msamaha katika ndoa hujenga daraja. Kuanzia leo anza mazoezi ya kusamehe kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia fanya mazoezi ya kuacha uchokozi kwenye ndoa. Kuna watu hawana neema ya kusamehe hata kama ni waumini wasamehe 7 mara 70. Kuna watu unakosea kidogo tu anakung'oa meno, unabaki kibogoyo. Msamaha ni tiba ya ndoa. Jifunze kusamehe, ndoa idumu. Nondo ya nne katika ndoa. Ndoa ni kama mswaki tu. Naam, ndoa ni kama mswaki tu. Kila mtu ana wa kwake. Kama uonavyo kinyaa kuchangia mswaki na mtu, basi hivyo hivyo ona kinyaa pia kuchangia ndoa yako na watu wengine. Vipo vya kushea lakini sio mapenzi. Vipo vya kuchangia lakini sio mapenzi ya ndoa. Usiwasikilize hao wanaosema chako peke yako ni kaburi tu. Hao yamekwisha washinda. Usiwasikilize. Ndoa ni ya wawili tu, watatu Mwenyezi Mungu. Akiongezeka mchepuko, hiyo siyo ndoa, ni kikundi cha waasi. Naam, ndoa ni ya watu wawili tu, watatu ni Mungu wenu. Akiongezeka mchepuko, hiyo siyo ndoa, ni kikundi cha waasi. Nikwambie tu, kama huwezi kuwa mwaminifu, ni bora usiingie kwenye ndoa ukaumiza watu. Uaminifu hujengwa kwa muda mrefu. Uaminifu ukipotea, ndoa imepotea. Ndiyo yale yale, nimekusamehe lakini sitakusahau. Nondo ya tano kuhusu ndoa. Maombi katika ndoa ni sawa na kuendesha baiskeli. Ukiacha kupiga pedeli, baiskeli itasimama. Ndiyo, katika ndoa maombi ni muhimu, kwani maombi katika ndoa ni sawa na kuendesha baiskeli.
Ukiacha kupiga pedeli, baiskeli itasimama. Mkiacha kuomba, ndoa lazima iwanyooshe. Kesheni mkiomba kwa ajili ya ndoa yenu. Ukiacha kuombea ndoa yako, hapo hapo unaanza kumuona mwenzako hana ladha. Utaanza kusema jitu gani hili? Mara utaanza kujisikia kichefuchefu kila ukimuona. Ili ndoa idumu, jitahidi miguu itulie nyumbani. Mkae kwa pamoja, mpate muda wa kuomba kwa pamoja. Ukaribu na Mungu utainua thamani ya ndoa yenu. Nadhani bila shaka unajua kwamba tuko katika majira ambayo ndoa haina thamani tena. Kuporomoka kwa biashara ya umalaya kumeshusha thamani ya ndoa. Naam, zamani biashara ya umalaya ilikuwa kubwa sana, ila siku hizi hiyo biashara imeporomoka. Bei ya kumpata changudoa imeshuka mno, si kama miaka ile. Zamani ili uweze kumpata changudoa anayejiuza lazima pochi inone, ila kwa sasa bei imeshuka. Imeshuka sababu wanawake wengi wameona fursa kwao ni kujiuza. Sasa hivi mtu anaweza asioe na bado akapata huduma ya ndoa kila siku. Mke wa ndoa kwa sasa hana ubavu wa kumbabaisha mume wake tena kama ambavyo walifanya bibi zetu zamani. Sasa hivi mwanamke akimnyima mmewe haki ya ndoa, mume hasumbuki tena. Barabarani wamejaa tele tena kwa bei chee, 1000, 2000, 3000, ni kadri vile ambavyo unataka. Sasa mke lazima uiombee ndoa yako. Usipoiombea ndoa yako, tambua kwamba huko barabarani wamejaa tele kwa bei chee. Na siku hizi hali imekuwa mbaya zaidi. Hata baadhi ya wake za watu wanauza bila tatizo. Hali inatisha. Nao baadhi ya wanaume wanaona isiwe tabu, wakikerwa nyumbani, wao mbio mtaani, wanakwenda kununua na kujipimia wenyewe huko. Hali inatisha. Nadhani sasa kwa mbali umeanza kunielewa kwamba maombi kwenye ndoa ni muhimu. Ni sana kuendesha baiskeli, kama aunyongi pedeli haiwezi kwenda. Ndivyo ilivyo, ndoa bila maombi haiwezi kwenda. Ukiacha kuombea ndoa yako itasimama, kama vile ambavyo ukiacha kunyonga pedeli baiskeli inasimama. Zamani ili uweze kupata watoto ilikubidi uingie kwenye ndoa. Bila hivyo ilikuwa ngumu kupata mtoto, labda kwa watu wachache tu waliokosa adabu. Zamani thamani ya ndoa ilijengwa kwa kuwa na watoto, lakini zama hizi hovyo kabisa. Miaka ya sasa kupata watoto sio sababu tena ya kuingia kwenye ndoa. Mtu anaweza akawa na watoto bila hata ya ndoa, tena si mmoja, watatu, wanne, watano, wote hao nje ya ndoa. Tena kila mmoja na baba yake, kila mmoja na mama yake. Yaani kawaida. Tena mtu anaweza akawa na watoto zaidi ya 10 na wala jamii isimshangae hata kidogo. Zamani ukimpa mwanamke ujauzito, hesabu umekwisha muoa huyo. Ndiyo, zamani ukimpa mwanamke ujauzito, hesabu umekwisha muoa. Lakini sio siku hizi. Vijana wa sasa wengi wao huwapachika ujauzito wasichana kisha kuwatelekeza na wenyewe kuendelea kuishi maisha ya ubachela. Vijana wa sasa wanajua kabisa unaweza ukampa binti wa watu ujauzito na usimuoe. Vijana wa sasa wanakaa vijiweni kujisifia, mimi na watoto tayari, ndoa ya nini sasa? Yaani kijana mahitaji yote ya kwenye ndoa anayapata akiwa nje ya ndoa. Zama hizi mahitaji yote ya ndoa vijana, mabinti wanayapata wakiwa nje ya ndoa. Hawana haja tena ya kuingia ndani ya ndoa. Utasikia ya nini kufuga kuku wakati sokoni wamejaa tele? Hayo ndiyo maneno ya vijana vijiweni. Kwanza, siku hizi kuishi ndani ya ndoa inachukuliwa kama mateso makubwa. Ewe baba, ewe mama, ewe kaka, ewe dada, ombea ndoa yako. Giza ni nene. Wanawake wasafi na waaminifu bado wapo. Naam, Bado wapo wengi tu. Namaanisha wanawake wasiopenda kutembea na wanaume wa hovyo bado wapo, lakini wanawake hao wapo kwenye wakati mgumu sana. Mwanamke anapokomaa kumnyima mwenza wake mpaka wakati wa ndoa inawezekana, lakini anawaza kabisa wapo wenzake kibao kama 100 huko mtaani wanamsubiri huyo mchumba wake wampe tena bure kabisa. Hivyo wanaamua kutoa ushirikiano na kujikuta wakiwa kundi moja la wale wasiokuwa safi na wasiokuwa waaminifu. Giza ni nene kweli kweli. Tafadhali ombea ndoa yako. Tafadhali muombee mchumba wako. Tafadhali muombee mmeo, muombee mkeo. Huko nje pamoto ile ile. Nondo ya sita. Siku zote tambua ndoa ni upendo. Naam, upendo ni moyo wa ndoa. Ukisimama ndoa inakufa. Upendo ni moyo wa upendo. Ukisimama ndoa inakufa. Chuki katika ndoa hujenga ukuta. Upendo katika ndoa hujenga daraja. Mpe mwenzako upendo wa agape. Huu ni upendo wa kimungu, upendo bila masharti, upendo bila sababu. Ni upendo usioangalia hali ya mtu, unaitwa unconditional love. Siku zote tambua, ukitaka mambo yako ya kunyokee, tembea na upendo. Naam, ukitaka ndoa yako idumu, tembea na upendo wa kimungu katika ndoa. Mke ukimpa upendo wa agape mumeo, hawezi kuchepuka. Mume ukimpa upendo wa agape mkeo, hawezi kuhangaika na nyumba ndogo. Penda bila masharti, ufunguliwe baraka. Penda kwa masharti, ufungiwe baraka. Bila upendo wa agape utakuwa na mke mzuri lakini janga. Bila upendo wa agape utakuwa na mume msomi, six pack kama zote, handsome, lakini balaa tupu, kiguu na njia. Utakuwa na ndoa nzuri lakini ndoa ndoano. Utakuwa na nyumba nzuri lakini unaishi kwa huzuni humo ndani. Siku zote tambua, mtu mwenye upendo wa agape hajidai. Mtu mwenye upendo wa agape hajivuni. Mtu mwenye upendo wa agape hana gubu. Mtu mwenye upendo wa agape amejaa adabu. Mtu mwenye upendo wa agape hana ubinafsi. Mtu mwenye upendo wa agape hakasiriki hovyo. Mtu mwenye upendo wa agape hakumbuki mabaya. Mtu mwenye upendo wa agape husamehe. Msamaha ni tiba ya ndoa. Kutosamehe ni kuivunja ndoa. Mtu mwenye upendo wa agape hawezi kupokelea simu chooni. Ndiyo, mtu mwenye upendo wa agape hawezi kupokelea simu chooni. Kupokea simu chooni ni kumvunja moyo mwenzio. Tambua kwamba ndoa ni kulindana, sio kuindana. Ndoa ni kushirikiana, sio kushindana. Ndoa ni kuhurumiana, sio kuumizana. Ndoa ni kubebana, sio kutegeana. Ndoa ni kutafuta pamoja, sio kutafutana. Hiki ni chakula cha ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swaiba wako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, shukran, shukran.